Maana dakika zetu ni chache, saa 7 kamili tumalize ibada ili tukaweze kufunguka kwenda nyumbani na nikahudumia wale Bwana ametaka kukutana na mahitaji yao mchana wa leo. Neno la Mungu katika kitabu cha Hesabu, the book of Numbers, the book of Numbers, chapter number 21. Numbers chapter number 21. Kitabu cha Hesabu 21, tutasoma kifungu cha 8 na kifungu cha 9 peke yake kwa haraka sana. Numbers chapter number 21, verse number 8, verse number 9. Hesabu, neno la Bwana ni katika Hesabu, 21, tutasoma kifungu cha 8 na kifungu cha 9. Na kwa wakati wako utaenda uongeze na neno la Bwana katika Yohana Mtakatifu 3:15 na 16, ama unaweza anzia 14 pale. Kama umefika hapo, naomba tusome sote pamoja katika jina la Yesu. Neno la Bwana, kitabu cha Hesabu 21 kifungu cha 8 na kifungu cha 9. Numbers chapter number 21 verse number 8 and verse number 9. Kama tumefika hapo, tusome sote pamoja. 1, 2, 3, na tusome. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa atazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba aiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba katika kitabu chako uandike kichwa chetu cha ujumbe. Nasema look and live. Look and live. Tazama upate kuishi. Tazama upate kuishi. Kama umeandika, naomba unisikilize kwa makini, nilete maneno haya kwa wepesi kwa dakika chache tu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Palikuwa na mfalme ambaye anaitwa Mkanaani, na huyu mfalme alikuwa katika eneo ambalo linaitwa Aradi. Mfalme huyu akapigana vita na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipotandikwa vita na huyu mfalme, wakafika mahali wakaanza kumnung'unikia Mungu kupitia kwa mchungaji Musa. Katika kunung'unika kwao ikafika mahali Mungu akasikia hasira ndani mwake kwa sababu ya manung'uniko ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaleta nyoka za moto, na hawa nyoka wakaanza kuwauma wana wa Israeli, na sababu ambayo inafanya kwamba waume ni kwa sababu ya manung'uniko yao. Waliponung'unika na kumuuliza Musa, je, huyu Mungu ambaye alikutuma kwamba ukatutoe kwa nchi ambayo tulikuwa ya mateso ili twende nchi ya ahadi, je, mpango wake ulikuwa kwamba atulete katika nchi ya huyu mfalme na kutuangamiza? Je, kwa nini mlitutoa mahali ambapo tungepitia Kuangamia. Mara moja moyo wa Mungu ukakasirika, akatuma nyoka wale wakaanza kuuma wana wa Israeli. Musa akamlilia Bwana, ndipo Bwana akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba na ukamwangike mtini, atakayemtazama atapata kuishi. Mstari wa 9 unasema Musa akatii, akamtengeneza nyoka wa shaba akamweka mtini, na wana wa Israeli wana sharti moja, kwamba ni kuendelea kumtazama nyoka wa shaba na watapata kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza maneno ya kuendelea kumtazama Bwana, ninazungumza maneno ya kubakia katika malengo, ninazungumza maneno ambayo yatakuingia wewe kwamba usiweze kutoka katika shabaha ya kuendelea kumwangalia Bwana, usitoke katika shabaha ya kuendelea kumtazamia Kristo. Haleluya! Wale nyoka wakawauma, sumu zikaingia ndani mwao, lakini kuna uponyaji ambao Mungu ameuleta kwao, kwamba watamtazama nyoka wa shaba na watakapomtazama uponyaji utaingia kwao. Angalia, ati kwa kutazama tu ile sumu ya nyoka inakutoka. Hivi ndivyo Mungu alivyomwambia Musa kwamba watengenezee nyoka wa shaba, wamwangalie nao watapona sumu zao na kifo kitawaondokea. Haleluya! Nyoka huyu wa shaba ulikuwa ni mfano wa Yesu Kristo msalabani. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa anajifunua. Hiki kilikuwa ni kivuli cha kumfunua Bwana Yesu atakapokuwa msalabani. Kumbe kupona kwetu ni jambo jepesi tu, kwamba ukaendelee kumwangalia Yesu msalabani kwa imani, na sumu yoyote ambayo imeishi maishani mwako, ile sumu itaondoka. Haleluya! Haijalishi sumu ya namna gani ambayo imeandama maisha yako, hiyo Mungu hajalishi nayo. Kinachomjalisha Mungu ni it is when you remain focused, kuendelea kutazama pale msalabani, kuendelea kumwangalia Yesu ambaye ameangikwa msalabani. Ni macho yako yakaendelee kuangalia. Oh, ni kweli magonjwa yapo, lakini tiba la magonjwa liko msalabani. Ile sumu ya magonjwa ambayo imewekwa ndani mwangu na adui inaweza ikaondoka, bora tu nimeendelea kuangalia msalabani, maana msalabani hapo ndipo ambako panapatikana suluhisho la matatizo ya magonjwa unayopitia. Haleluya! Haijalishi matatizo gani unapitia, Mungu anasema endelea kuangalia msalaba, maana msalabani ndipo pana suluhisho la mahangaiko yako, matatizo yako, ile dhiki yako, kile kilio chako, suluhisho lake liko msalabani. Endelea kuangalia msalaba, usiondokee, mtazamo wako ubakie katika msalaba. Haleluya! If you remain focused on the cross, hapo ndipo pana jawabu. If you remain focused on the cross, hapo ndipo pana furaha yako. When you remain focused on the cross, hapo ndipo pana neema ya kufunguliwa. Utapata wapi jawabu la ndoa ya maisha yako? Jawabu liko msalabani. Ni wakati utaendelea kuangalia msalabani. Yako mambo ambayo yanakuja maishani leo yanayotaka kututoa katika mpango wa Mungu. Kuna mambo mengi ambayo yanakuja maishani mwetu yanayotaka kututoa katika malengo ya kuangalia msalaba. Nimekuja nikwambie mchana wa leo ya kwamba usikubali roho yeyote, usikubali changamoto yoyote ikutoe katika malengo ya kuendelea kuangalia msalaba. Haleluya! Ung'ang'anie msalaba, maana hapo kwa msalaba ndipo pana kupona kwetu. Sema amen. Wakaambayo dawa ni hiyo tu, kuangalia msalabani. Kwa Magonjwa. Yaani msalaba peke yake ni suluhisho la matatizo ya kila aina. Kama kila changamoto ambazo tunapitia ingepangiwa kwamba zikae na msalaba zao duniani, sijui kama Yesu angebeba msalaba mingapi. Maana angepita msalaba, angekelewa msalabani, angeambiwa huu msalaba amekelewa leo ni wa matatizo ya ndoa. Kesho anawekelewa msalabani, bula tunaambiwa huu msalaba amekelewa ni wa kuponya kansa. Kesho anawekelewa msalabani, tunaambiwa huu msalaba amekelewa ni wa kuponya magonjwa ya sukari. Anangojea tena kuwekelewa msalabani wa kuponya magonjwa ya presha. Anangojea kuwekelewa msalabani ya kuponya magonjwa ya kutozaa, magonjwa ya utasa. Lakini huo msalaba mara moja peke yake ulibeba matatizo yote. Mara moja peke yake Yesu kukaa msalabani akasema imekwisha. Hilo tatizo la ndoa limekwisha, hiyo tatizo ya kupata kazi imekwisha, hilo tatizo la kiuchumi limekwisha. Kile ambacho tunahitaji ni kuangalia msalabani. Haleluya! Gusa mtu hapo, mwambie suluhisho liko msalabani, mwambie suluhu liko msalabani. Bwana Yesu asifiwe. On the cross, hapo ndipo pana jawabu. Ni kweli kuna maroho yanang'ang'ana na wewe duniani hii, manyoka ni wengi, lakini yuko Yesu ambaye ameinuliwa msalabani kwa ajili yetu. Haleluya! Wakati Petro alipomuuliza Yesu, Bwana, kama ni wewe niamuru na mimi nikuje, akaambiwa njoo. Kile kitakachokusaidia, you should remain focused, uendelee kuniangalia mimi. Yesu akatangulia mbele ya Petro. Petro akawa anaendelea kufuata Yesu. Wakati Petro alishukisha macho yake na kuangalia bahari, alizama. Wapendwa, tunazama katika hali ya kukosa imani, tunazama katika majaribu, tunazama katika mahangaiko wakati tumeondoka kuangalia msalabani, wakati tumeondoka kumtazamia Kristo, hapo ndipo tunazama. Tunapaswa kumwamini Mungu mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Petro akaambiwa na Yesu, nifuate. Angalia vile Elisha alimwambia Eliya, Bwana, ninataka unipatie roho maradufu ya ile nguvu uliyo nayo, huyo roho anichilie. Eliya akamwambia Elisha, ikiwa utaniona basi utaipokea hii. Maana yake ni kumaanisha, Elias, you should remain focused. Endelea kunitazama, uendelee kuniangalia. Akakutana na maroho ya destruction njiani. Manabii wanamwambia Elisha, achana kumpata Eliya, maana leo ataondolewa, leo atatolewa kwako. Elisha akawaambia, niko na jukumu moja, niko na patano moja na Mungu wangu, nimepatana na Bwana wangu kwamba nitaendelea kumtazama, sitaangalia kando, sitasikia yale watu wananiambia, nitaendelea kumfuata, maana kuna jambo nimeagana naye. Ikiwa nitamuona akienda, hapo ndipo nitapokea. Kama sitamuona, sitapokea. Hivyo nyamazeni kimya, ninajua. Elisha akaendelea kumfuata Eliya. Mpendwa, kuna jambo la kufanya maamuzi kwamba ni wewe na msalaba, kwamba ni wewe na Yesu. Utaendelea kumwangalia Yesu, haijalishi mambo mangapi yanataka kukutoa mpangoni wa Mungu, achana nayo. Haleluya, endelea kuangalia msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hili linanikumbusha wakati nilikuwa kikojozi. Acha nyinyi bwana, unasema mtoto wako anakojolea kitanda. Mimi nilikojoa. Mtoto wako ashaikojolea kitanda mpaka akatoboa nyumba akaweka pipe. Nyumba yako ishatobolewa. Mimi nilikojolea mpaka nikafunga pipe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru mchungaji mmoja anaitwa Morris wa kanisa linaitwa Iganje pale Josa, kwa na kanisa hapo Iganje. Hawa baba wa imani wanamjua Morris. Bwana asifiwe. Ikawa ni siku akatangaza wakati wa ukombozi, mimi nikatoka. Wakati huo mchungaji aliombea watu na aliongea Kitaita. Basi alipouliza, mimi nilikimbia mbele na penya. Wakati ulikuwa class 4, kapenya penya katikati ya watu, nikafika kwa mchungaji akaniuliza.
Zamani za mafuta ilikuwa ya gele, sijui ilikuwa inaitwaje, mafuta ya gele hivi, eh? Hakuna yule anakumbuka hiyo mafuta. Kumbe nyote ni wajana. Ilikuwa gele tu ya mkebe wa mabati, gele ya mabati. Eh, Eliatu, Bwana asifiwe. Kaitoboa vizuri, nikaweka paipu yangu pale. Nikiamka usiku kwa sababu ya uoga, nikojolee kwa hiyo mkebe, mkojo iende nje. Sasa ukizunguka nyuma ya nyumba pale, room yangu ilikuwa unakuta hapo kuna kuwaga na maji inatoka ndani. Bwana asifiwe. Wapendwa, matatizo yanaweza kupatia akili ya ajabu ajabu. Kuna watu hapo kwa sababu ya matatizo na changamoto zimekupa mambo ya kila aina, mpaka wakati mwingine unajikuta umeondoka mpangoni wa kuangalia msalaba. Unashauriwa na mtu kabisa, twende kesho turauke asubuhi saa 10, saa 10 dada wewe umetoka. Na bado unapelekwa ujue. Hao unatoka leo hivi tunalea watu makanisani wa ajabu. Wadada hao mpaka kamtoka. Kinachoenda kufanywa huko ni matatizo yamesumbua mtu. Leo hivi watu wanaingia mpaka kanisani na bado wanaenda kwa waganga. Maana watu wametolewa katika mpango wa kuangalia msalaba. Mimi nilitengeneza sanamu yao, naamka asubuhi na kojolea, ninaenda yakinipita kitanda ninakojolea, ndio hivyo hivyo. Sasa hata wakati mwingine kina kazi na wakikuja wakitaka kulala kwetu, inabidi watafute mwingine pa siwezi kulala na mtu. Na kwa sababu hiyo mimi nilikuwa ni yule ambaye alikuwa less privileged, less kuenda kwa watu. Yaani ndugu zangu wengine wangebebwa waende kusalimia makazi shule zikifungwa, lakini mimi kwa sababu ni kikojozi ninabaki nyumbani. Kwa sababu wanaenda Mombasa, mimi na hata vitu wanaenda wanapewa vinawatosha wao, mimi ndo nabebewa viatu vikubwa vya kuingiza makaratasi, maana sikuenda. Yaani matatizo mengine unapitia yanakunyima haki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja nikaamua ni hapo hapo kwa msalaba. Mchungaji Morris akauliza, nikatoka nikasema ninakojolea na kitanda, sikuficha aibu, sikuogopa hiyo aibu yangu, nilijitangaza maana niko kwa Kristo. Nikaamua macho yangu nitaangalia msalabani. Bwana asifiwe. Unajua utoto ni utoto. Saizi ukiwa mtu mzima ukiambiwa ushike mahali ambapo ni tatizo, saizi ukikuwa mkojozi mtu mzima utafanyaje? Maana wakati niliambiwa nishike. Sasa ukiwa mtu mzima sasa hivi ukiambiwa uwekelee mkono hapo ambapo ni tatizo na wewe ni kikojozi, sasa utafanyaje? Bwana asifiwe. Nikawekelea mkono bila aibu, maana kwa msalaba Yesu kama alipigiliwa msalaba akiwa uchi, ili kwamba mimi nipone. Ai, wapendwa, msalabani, yaani Yesu anateseka msalabani uchi, ili wewe ufurahi, ili wewe utembelee amani, ili upone. Kile ambacho unafaa kuwa nacho ni kuendelea kutazama msalabani. Look on the cross and you shall live on the cross. Hallelujah. Yaani hilo tu ndio unafaa kufanya, kuendelea kuangalia msalaba ili upate kuishi, macho yako yabaki msalabani. Nikaamua hii aibu yangu nampatia Kristo, maana hata yeye aliwekwa aibu ili kwamba tupone. Mchungaji akaniombea. Na wakati unajua shuleni mnashauriana mambo mengi. Siku moja nakumbuka rafiki yangu mwingine akaniambia, ukitaka uache kukojolea kitanda, huu mtoto tatizo lilisumbua. Imagine unaenda shuleni hata wakati mwingine unaamka mgonjwa. Maana umechelewa kuamka, ukiamka masaa imeisha na unafaa kwenda shule. Sasa tulipitia bwana. Wacha saizi mko na alarm, sio za kuweka alarm, sio. Rafiki yangu akaniambia enda mahali ambapo panapita chungu chungu wakojolee. Mwingine akaja akaniambia kisha wakojolea tu, wabebe, chukua wale ambao wameshika mkono, weka hapa ndani. Bwana asifiwe. Mara kama hiyo ingekuwa inatangazwa na DJ Afro, sijui angetangaza vipi. Bana cha moto nilikiona na mimi. Bwana asifiwe. Mwingine akaja akaniambia weka siafu. Matatizo unaweza kupitia yakakufanya ukapitishwa, ukashauriwa mambo ambayo yatakupotosha.
Nataka mchana wa leo ondoka katika maneno ya watu kwa sababu ya hali unayopitia. Kuna wengi wamekwambia fanya hivi, fanya vile, tenda hivi, tenda hivi, lakini suluhisho liko msalabani. Geuza, endelea kutazama msalabani, endelea kutazama Bwana Yesu on the cross. Hapo ndipo pana jawabu.
Amen.
Bakia msalabani. Bwana asifiwe. Endelea kubakia msalabani, tumainia msalaba, tumainia Yesu. Hapo ndipo pana kupona.
Amen.
Sasa wewe umemeza vitu mpaka leo, umeongozwa, umeambiwa na watu kunywa madawa ya hao, umekunywa hapo ya kila aina. Wako watu hapa nyumba zao zimekuwa kama chemistry. Sasa uangalie msalaba. Yaani Musa anaambiwa na Mungu, waambie hata wakiumwa na nyoka, hata umwe na Mungu. Yaani kuanza, mbona ni rahisi jamani? Yaani ubaki tu maisha yako kwa msalabani. Lakini shida yetu ni kwamba ukipata shetani na wakati unaangalia chini ndio utakufa. Wengi walikufa wana wa Israeli kwa sababu ya kutotii. Mungu anataka tumtii peke yake, peke yake. Obedience. Look on the cross and you shall live. Hivyo tu, kwa sababu ya tatizo ambalo uko nalo, nani amesema tutakumaliza? Angalia msalaba. Leo hii Wakristo wamejaa vitu vingi, mambo ya ajabu. Yaani nyumba mnaharibu na chumvi, umeiweka bati chumvi. Hata kwa wakati mwingine hata ndege zitembee kwa nyumba yako bwana. Wacha hata wakati mwingine, wacha wadudu, wacha hao wababa watembee juu ya nyumba. Una Yesu, wewe ni mtu wa kutishwa na bwana. Mara chumvi kilo nzima kabla hujalala. Haujui unamaliza ile bati. Bati ukiweka chumvi hujui unamaliza. Sasa wewe unalindwa na nguvu ya chumvi. Nguvu yetu iko msalabani. Iko na Bwana Yesu. Haleluya. Endelea kuangalia msalaba, maana hapo tu, haleluya, ndipo tunapona, hapo tu kuna jawabu. Huo huo msalaba mmoja, huyo huyo Yesu mmoja ndiye amebeba matatizo yote. Golgotha akasema imeisha, sasa nimemaliza kazi ya kumkomboa mwanadamu, sasa nimemaliza matatizo ya ndoa. Ni kweli huyo mwanamume ana mpango wa kando, mpatiane kwa Yesu msalabani, hilo tatizo litaisha, atabakia kuwa wako katika jina la Yesu. Ni kweli unajaribu biashara zote, umejaribu zikashindikana, lakini jawabu liko msalabani. Wewe ulianza vibaya. Wewe unaanza biashara ya mboga, unaambiwa na watu lazima uchukue sijui tembe za glasi uweke chini ya gunia. Anza hiyo biashara na Yesu, uone vile itabarikiwa, maana nguvu yetu iko kwa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ianzishe pamoja na Yesu. Lete hiyo fedha kwa madhabahu. Ni lini wewe unataka kuanza biashara ukaleta pesa madhabahuni ikaombea ukaenda ukaanza? Shida ni vile ulitembea tembea ukakutana na wachungaji wenye tamaa wakora, mpaka wakati mwingine unaogopa kubeba pesa yako umpelekea iombee, maana akianza kuiombea unaambiwa umege kiasi itaenda. Sasa unaishi na uoga. Njoo hapa, njoo ukutane na mimi hapa, lete hapa tuiombee, kwa amechukua pesa yako enda kafanyie kazi. Matunda yakianza kuzaliwa ulete zaka, na usipoleta zaka kufa na ife. Bwana asifiwe. Yeah. Ukilete hapa tukibariki hiyo mbegu na uende uanze biashara. Biashara ianze kufanikiwa na ukose kuleta zaka. Hiyo biashara ifanye nini? Ikufe. Ife fui kabisa. Maana najua kabisa hawezi kuianzia safari yako msalabani ikaanguka. Never. Ndoa inakusumbua maana haikuanzia msalabani. Leta hiyo ndoa kwa msalaba. Lete. Maana hapo ndipo penye chanzo cha uzima wetu, chanzo cha amani yetu, chanzo cha muungano wetu. Look and shall live. Remain focused. Bakia katika malengo msalabani. Mambo ni mengi.
Ndio utaumwa na kichwa. Lazima ulale na Biblia kitandani, ndio mapepo haitakuja. Lazima ulale taa ikiwaka, ndio usijui mashetani haitakuja. Yaani unakaa na matatizo ya kila namna. Hapa hapa madhabahuni, msalabani, pana jawabu la kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Asema haleluya. Nini hapa Bwana? Ni msalabani. Hapo ndipo tunapona tu. Sasa vitu viwili vilifanya kazi: utiifu na imani. Obedience, obedience and faith. Hivyo ndivyo vitu vilikuwa ndani ya wana wa Israeli. Mungu alitaka vikae ndani mwao. Whoever obeyed the instructions from the Lord through Moses aliishi. Bwana Yesu asifiwe. So you do not touch, just believe, have faith in him that on the cross he paid the price that you may enjoy. Hallelujah. Acha ujinga. Geukia mtu hapo mwambie acha ujinga. Kwani unamwogopa? Hakuna kitu atakufanya, kumwangalia mwambie acha ujinga. Bwana asifiwe. Ni ujinga, ujinga, yaani mtu umeokoka, Bwana amekusaidia hivi. Wewe ni mtu ambaye mpaka leo hii miaka hii bado waomba chumvi. Na una Yesu ambaye amegharamika msalabani. Jackson, ati wewe mwanaume hivi vile ulivyo, wewe ni mtu wa kwenda kuketi hoteli, basi ati nikatie maandazi mawili uroge. Wewe hivyo ulivyo na bodi yako hivyo. Jackson, hivyo umekaa hivyo. Wewe ni mtu wa kwenda kuketi hoteli ya mlingoti ambayo mtu anamsahau huko anapangusa kwa na mdomo. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu wako uliye naye, huyu Yesu aliyekuokoa, aliyekutoa huo mbao, kwa nini usimwamini kikamilifu? Just the other day nimekuwa na ndugu, nimekuja kuombea, anaenda interview asubuhi nyumbani kwangu. Ndugu amevaa vest, t-shirt, alafu vest imekuja mpaka hapa, imevutika mpaka hapa. Nikiangalia naona vest amevaa vibaya. Vest. Na mimi kwa sababu ni mchungaji sionange haya kuuliza ndugu, vest umevaaje hivi? Hata niliambiwa nikigeuza vest ndani kukae nje inaondoa mikosi, nataka nipate kazi. Basi toka hapa na ujinga wako. Yesu niliye naye hasaidiwi na imani zenu za upumbavu. Tunamuuliza na nini kinaambia hata kwa kusali niliambiwa nivae kishirika. Kwenda.
Hapo sasa.
Bwana asifiwe. Yesu wa kusaidiwa ni yupi huyo? Mtu alibahatika tu kumsaidia tena msalaba ni Simeon Mkirene peke yake. Huyu mwanaume ndo alijaribu tu akatokea tena, si Yesu alisema nisaidie.
Ah ah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wala wa jamani walisema wewe unatoka wapi? Nimetoka shambani bwana. Beba hii msalaba, wakabeba beba ndio wapate nafasi ya kumcharaza Yesu vizuri. Maana walikuwa hawafikii makalio vizuri ya Yesu. Ndio wakamcharaza kufika mbele huyu mwanaume Yesu peke yake alienda msalabani peke yake. Hata wanawake wa Yerusalemu walipomlilia, aliwaambia msimlilie, rudini mkajililie nyinyi na nafsi zenu na watoto wenu na nyumba zenu na waume zenu. Kazi yangu mtamaliza peke yangu msalabani. Yesu tuliye naye hasaidiwi kazi, alimaliza msalabani. Tunabaki kuendelea kutazama msalabani na kuamini ya kwamba alimaliza kazi ya kunikomboa, kazi ya kuniweka huru, kazi ya kunifungua. Alimaliza kazi msalabani ya kunipa baraka, ya kuangazia nyota yangu, ya kunipa mke wangu, ya kunipa watoto, ya kunipatia ndoa, ya kunipa biashara. Alimaliza msalabani. Haleluya!
Kuna mahali tunafika lazima tuache ujinga ujinga. Unless this word of God liveth in your heart. Hawezi kuniambia kwamba utalala usiku ati umelala umejiwekelea Biblia kifuani, eti nalalaga na Biblia nimejiwekelea. Mungu anataka ukilala usiku ulale starehe. Mungu shukuru Bwana Yesu, asante maana ulimaliza kazi msalabani, hata ya kulala kwangu. Mimi naenda kulala, Bwana tawala usiku wangu. Unaweza kujibandike. Shida ni vile kitanda ndio kuna nunua kitanda ya 9 by 9. Lala bingilika utakavyo. Kizunguke huko uje kukuta ulala wa hivi unaamka ukiwa huko. Mungu anataka ujienjoy ukiwa unaamini ya kwamba msalabani alimaliza kazi. Bwana asifiwe. Yes. Wakati napo nilikuwa Mombasa pale Likoni, nilienda mimi nikabeba godoro kubwa kubwa na kitanda tulikuwa hatuna. Na tulikubaliana na mke wangu, hiki kitanda cha 5 by 6 tunafungua tukiondoe, tutakuwa tunalala zetu chini. Maana godoro ni kubwa. Hapo ndio nenda kujua kumbe kuna godoro kubwa. Wacha watu watuambie ati kitanda kubwa ni cha 6 by 6. Yako magodoro 9 by 9. Ai, Bwana asifiwe. Unajibamba ndani ya Yesu. Hiyo godoro inakubembeleza. Sijui imetengenezwa na nini. Bwana asifiwe. Unalala tu yeye unasikia vile inacheza cheza tu yenyewe. Unakaa ni kama mpira iko juu ya maji. Na sasa usingizi na kujenga. Lakini wewe mambo chungu nzima, po miguu upande olive oil, kifua uwekelee Biblia, kichwa upake chumvi, sijui ndio ulale. Yaani unalala mtu wa mateso. Siku kweli imeisha, unapata mtu anajipaka vipo, unaamka asubuhi unanuka sukuma. Why don't you just believe that on the cross he dealt with your situation, every kind of tribulations that we are going through? In John 16 verse number 33, alisema, in the world you have tribulations, but take heart, for I overcame the world. Niliushinda ulimwengu. Dhiki iko nyingi ulimwenguni, tabu ziko, lakini niliushinda. Huyu mwanaume peke yake. Bwana asifiwe. Yaani watu wanakulilia, unaambia rudini nyumbani, mwende mkalilie watoto wapate ukombozi. Mimi nimemaliza hii kazi msalabani, rudini nyumbani. Hai. Wewe ni tatizo kadogo tu, hata ndugu zako asipokupigia simu bana, umeamka ukiuma na kichwa, nimeona ni kama nimetengwa siku hizi, naona kama mmenitenga, mmenikataa. Yesu aliambia watu rudini nyumbani. Akabaki na majambazi na maadui, watu na silaha. Bwana asifiwe. Obedience. Hiyo ndio kitu Mungu alitaka ndani ya wana wa Israeli, that they should obey what he says, the instructions that he gave into Moses. Mungu anataka tu hivyo tu, watii tu maagizo ambayo Mungu amepatia Musa. Tengeneza nyoka wa shaba, weka juu, kuuma na nyoka watauma. Mpendo wa kushikwa na homa utashikwa, nyoka zitakuuma. Haleluya. Siku moja mtaamka asubuhi mkasirikiane na ndugu, mtakasirikiana na dada, mtakasirikiana na mchumba wako, nyoka zitawauma, lakini sumu hiyo ina dawa. Dawa yake msalaba. Angalia msalaba. Alafu ya pili, amini ya kwamba imeisha hiyo sumu naondoka. Bwana asifiwe. Yes, just believe. Mimi nilitoka hiyo church kwa mtumishi nikiwa nimeamini sasa si mimi si kikojozi tena. Amen. Na kutoka hiyo siku hata nakumbuka usiku, wapendwa, Mungu ni wa ajabu sana. Mimi nilikuwa hata nikiota ndoto tu kwamba nimetoka sijui shuleni, sijui naenda wapi, naenda kujisaidia, nimesimama na wenzangu tujisaidie, lazima nitajisaidia, na kweli nikistuka. Lakini kutoka hiyo siku hata nikiota najisaidia, nikibaza mzee ndio nastuka.
Naamka nasikia na Mungu akanipatia ujasiri wa kutokaga sasa nje. Ndio miaka ya zamani bwana, choo zilikuwa mbali bwana. Maana wazungu walikuja wakatuambia choo zinafaa kuwekwa mbali na choo. Sasa unatoka hapa unabeba tochi ambayo betri zimeunganishwa kwa nje, zimeingia waya ndani, zimefungwa na box. Tochi betri za hivi ni kama betri 8 na tochi ni na betri 2. Unatembea unaenda chooni, uende ufike mahali uipige uone kando kando huko, urudi usimame naye upige juu mbinguni uone kama ujasiri ukaongezeka na kukojoa nje. Just believe. Just believe. Yaani wakati mwingine unahitaji imani mpendwa, kuamini kwamba amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomaliza naomba nikuulize, ni sumu gani unayopitia? Nyoka gani imekuuma? Umeumwa na nyoka wa matatizo ya namna gani? Nini unapitia? Changamoto gani? Nimekuja mchana wa leo nikukumbusha kwamba msalabani Yesu alimaliza. Unahitaji kubakia katika malengo ya kuendelea kuangalia msalaba. Unahitaji kuendelea kuamini ya kwamba alimaliza kazi msalabani. Hivyo tu. Just that. Kutoka wakati huo mpaka leo, mimi nilikuwa sili nyama. Na Reverend naenda kuzika leo, anaitwa Milton Mzuri, miaka 2 iliyopita. Nani ashaisikia huyo Reverend Milton Mzuri? Na Esther, wewe ushaijua. Mimi ndo nilizika huyo Reverend. Na nilipewa heshima na maaskofu kwa sababu tulipo kila wakati tuketi kwa baraza, huyo Reverend akasema huyu ni mwanangu wa imani. Bado baba ndo aliniombea. Nilikuwa sili nyama. Hawa wazee walikuwa na imani. Unaombea sasa hiyo unavalishwa nyama hapo hapo ili uumwe, ili ufure. Anafura. Mimi nilipata nikipita bucha hivi tayari naanza kujikuna. Lakini sasa hakuna mtu anafagia nyama kuliko mimi. Mchungaji Doro basi unajifanyia wewe manyama. Unifikie. Sasa ninakula na alipisa mpaka ile nilikuwa simu. Bwana asifiwe. By faith. Just believe. Huyo baba akaniwekelea mkono na nyama ikaandaliwa na nikakula. Tumbo likaniumauma kidogo, mzee akaniwekelea mkono akaniombea hapo hapo. Na nikapona, nikaongezwa nyama tena nikala. Hiyo siku nikashinda na nyama tu. Bwana asifiwe. Unahitaji kuamini. Just believe. Kuna watu leo hawawezi kufanya vitu akiwa ametegemea Mungu kikamilifu. Mtu anataka anajiombea, mara sijui amefunga leso vifungo, sijui ameambiwa afunge leso vipi, ndo akienda sijui kutakuwaje, ndo akienda kwa chama, wanachama wenzake wasahau kumkopa au kumuuliza pesa ya chama. Mtu anashinda kwa chama anafunga leso. Mama mzima na akili zake amevaa dera nzuri la maana, unapata mama ameshika kidole amefunga hivi, ako hapo kwa shamba, wenzake wasahau. Simama kwa miguu yako. Simama. Nataka kuambia kwamba Yesu alimaliza kila kazi msalabani. Yesu uliye naye si wa kusaidiwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Alimaliza msalabani.